Katika moyo wako, mawe ya vikwazo, you can miss God's visitation in your life. Je, are you a victim ya mtego wa adui katika maisha yako? Many times when I pray, and I have seen it happen in the past, and I am offended, it becomes a blockage. And the Holy Spirit will only deal with me when I remove the blockage. Na ninajua katika maisha yangu kuna wakati ilibidi niende nikaombe watu msamaha ambao wao ndio walikuwa wamenikosea, lakini kwa sababu nimekwazika, lazima ningeenda kutengeneza amani, because I'm not only dealing with them. It's easy to be offended by somebody na umrushie mkono, but you see that offense becomes a hindrance when you go before the Lord. So lazima uweze kujua, how am I going to deal with people who have offended me, na ili hiyo offense isiwe kikwazo wakati Mungu anaponitembelea. What do I want to say? I want to say God is just about to release a mighty move. He is going to visit his people, but he desires we clear the stones. We remove anything that can hinder us to miss the visitation of God. Na ningependa kusema ya kwamba wakati huu, this season, there will be a lot of reconciliations ambazo utakazoona, especially for people who are willing to be led of the Spirit. It takes a lot of humility to deal with offenses, because sometimes the reason we are offended is because of our ego. The reasons we are hurt is because of our pride. Na kwa hivyo mtu ambaye ako na a lot of ego, kwa nini nasema hivyo juu yangu? Kwa nini alinifanyia hivyo? Ha? Watu kama hao wataendelea kuwa na shida kubwa sana hapa duniani, kwa sababu mambo yanayowakwaza watu lazima yaweze kuja. It takes humility kwenda kudeal na vikwazo ambavyo vimefanyika katika maisha, kwenda kutengeneza amani, kwenda kusema I am sorry. And sometimes hata sio wewe uliyefanya makosa, because kuna watu wengi ambao they don't care, hawajali, na kwa hivyo hawatakubali kubend. Wanakaa kama mtu ambaye amemeza ile tunaita tarimbo, ile chuma ya kuchimba naye mashimo. They cannot bend. Na kwa hivyo it will take somebody who is humble kwenda kutafuta msamaha na suluhu. When I gave my life to Christ and I was filled with the Holy Spirit and I started a life of prayer, one of the things God led me to do, even in my own family, is to deal with offenses, because there were so many offenses in my family. When I see an offense, I'll see the enemy at work, ambaye anataka niwe offended, that I may miss my blessings, that I may miss my breakthrough, that I may create blockages, that I may create hindrances, ni create uchafu, ni create mambo ambayo yatakuwa a barrier katika maisha yangu. But today we raise a banner among the people as we deal with every offense in the mighty name of Jesus. May God help you in the name of Jesus. Hey, may God help you even, some of us, the way we react to some things, we forgot the offense, but that offense huwa inafanya we react in a certain way. Ha? Unakuta kwamba unasema, unajua mimi sitakangi mambo ya watu. Kwa nini? Kuna historia. There is something that you don't want in your life. There is something you are running away from it in your life. But the reason is because there is an offense katika maisha yako iliyofanyika katika that area.
And so some of us it will take the Holy Spirit kumwambia, nisaidie kuelewa the offenses that have taken place in my life, that I may be able to remove every stone in my life so that you can be able to come and visit my life. Kuna watu Mungu anataka kuwatembelea katika wakati huu, watu wale ambao wamekwazwa na Mungu. Wengine siku ya leo hata pesa yako hauwezi kutoa kanisani. Wengine hata siku ya leo unaona hapa tukitangaza kila wakati maombi na kufunga, nasema kwani maombi na kufunga inasaidiaga mtu? Ile miaka yote nimefunga imenisaidia? There are people who are offended kwa sababu uliombea jambo na hakika ukaona ni kana kwamba Mungu hakufanya lolote, na moyo wako ukakwazika, haupendi maombi tena. Ulitoa pesa zako nyingi na ukakwazika, na siku ya leo hata ukisikia offering unasikia huwa kuna kitu inainuka ndani yako na haufurahii. As much as it is a kingdom principle, unasikia kwamba you reject it. The Bible says, above all else, guard your heart, because in your heart is a wellspring of life. In this life, you must pray for your heart and tell God, I refuse to be offended. I refuse to give up on you. I know you are faithful. Help me also even to be merciful upon the people who have wronged me, the same way you have shown me mercy, that I'm going to be merciful and forgive them that have offended me. Woe unto them, because they have been used by the enemy to offend me. But Lord, I choose to forgive. I choose to let go and let God. Because when I let go, then I have removed the stone. I have removed the barrier for the Lord to bless my life. Wapendwa, Yesu aliangalia na akasema, ole wenu hapa katika ulimwengu, kwa sababu mambo yanayowakwaza wanadamu yatakuja. Offenses must come. So mtu mwenye hekima katika haya maisha ni mtu ambaye kwa hekima ya Mungu amejua kudeal na the offenses. Because when you don't know how to deal with the offenses, you may come from the frying pan to the fire itself. Yaani mahali pale ulikuwa na offense, ulikuwa kwa frying pan, ujirushe kwa moto. When you start criticizing, na wale una criticize pengine ni watu wako in a higher authority than you, maybe even spiritually, unajipata katika shida zaidi. Ha? Maybe you walk in bitterness. Bitterness sasa, shetani umemfungulia mlango. You are adding insult to injury. So mtu mwenye hekima katika maisha haya ni mtu ambaye anajua kudeal na offenses. Pengine you are in a relationship na ukapromisiwa mambo mengi, lakini baadaye ukagundua ya kwamba this person was just taking advantage of me and you became offended. Na hiyo offense inafunga mlango wako wa kuingia pengine katika ndoa, kwa sababu mahali pale umekuwa offended, and the enemy knew ya kwamba atakuoffend ndio aweze kublock your way of blessings and breakthrough in that area of your life. I refuse to be offended in the mighty name of Jesus. Oh, Holy Spirit, help me to deal with any offense in my life. Tell the Lord, I am preparing a highway for you in my life. I am removing the stones in the mighty name of Jesus. The Bible says, build, build. I am building a spiritual highway. I am removing every stone in this highway. I am removing the stones of offenses. Everyone who offended me, Wengine hata unakumbuka kutoka wakati ulikuwa shule, kuna mwalimu alikuonea na huwa unasikia vibaya unapokumbuka huyu mwalimu ambaye alikuonea, na kwa sababu ulionewa ukiwa shule, hiyo ika affect mawazo yako, hauwezi kushika masomo, hauwezi hata neno la Mungu kusoma vizuri, kwa sababu you are offended, your mind was affected. Today in Jesus' name, may the Holy Spirit help you to go back even in your life and help you to collect everything that has ever happened in your life. Maybe you are molested when you are young, and that offense is a blockage to your marriage life, to your breakthrough to marriage. In the mighty name of Jesus, tell the Holy Spirit, I want to build a highway. I want to prepare a highway. People who are hurt, yes, there is a good reason for you to be hurt and offended. But remember, Jesus said, offenses must come. Offenses must come. Remember, the Bible has told us that in the end time, many people are going to be offended. They are going to hate one another.